Kupenda mpira wa Tanzania imemuuma kwa sababu hakuna Mtanzania aliyekuwa anatarajia Azam itoke kwa hatua kama ya kwanza. Kwa kikosi kilichopo kile babu, hata mimi nikipewa ukocha leo hii nikapewa ukocha kwa kile kikosi, mimi na kuhakikishia nisipofika fainali nitatolewa nusu.
Yaani wewe na ulivyo ukawa kocha una leseni yoyote?
Mimi babu nimesoma afya. Mimi nimesoma afya, sijasomea ukocha.
Umesomea afya.
Lakini mimi ukinipa kile kikosi mimi nakufikishia nusu fainali babu.
Sasa unafikaje kati yule mwenye
Kocha hatuna. Ngoja nikwambie, yule kocha ajui mpira. Ngoja nikwambie tu.
ili ajue mpira inabidi aweje?
Matokeo mazuri. Panga kikosi kizuri. Matokeo huwezi kumshika mchezaji kwamba kocha mshike mchezaji piga. Kuna hatua, kuna zingine tunaona wachezaji wanakosa wenyewe. Kocha hawezi akaingia akamshika mguu mchezaji kwamba goli ili hapa funga, hapana. Panga kikosi tukione. Wewe kwa kikosi kile.
Hebu niambie wewe kikosi gani amekoseaje kwenye kikosi?
Kikosi kile Manyama sio wa kwanza first 11 hata kama hauna sabu. Malkundoi ni majeruhi. Malkundoi ni majeruhi. Manyama huwezi ukamwanzisha wakati una Sebo na Mo amecheza combination kipindi huyu jamaa amenani yuko benchi, nani alikuwa ni majeruhi. Nikupe nani, sisi ndio mashabiki wa Azam. Kila siku inafanya timu mazoezi, tupo hapa. Manyama amefanya mazoezi na timu juzi na jana. Alikuwa majeruhi, anafanya mazoezi ya physio mwenyewe. Umeelewa? Amefanya mazoezi juzi na jana. Juzi aliyofanya amefanya mazoezi ya warm up, hajacheza mpira. Jana ndo amecheza mpira asubuhi. Afu leo hii unakuja kumpanga kwenye timu dakika 90 kwamba huna kocha, hauna beki. Sebo yuko pale. Haya, Yaya Zaidi. Wewe tuachane na mimi na mashabiki wengine. Yaya Zaidi wewe anamaliza dakika 60 yule kwa mpira aliocheza leo.
Mimi sio sina taaluma ya ukocha ndugu yangu.
Haya. Sasa mambo yanaonekana babu. Haya, bado dogo ana kadi ya njano, umeelewa? Bado ameumia. Kocha amekaa tu hivyo anaangalia. Inapigwa sabu pale kama uliona. Bajana anatoka Dube anaingia Mbombo. Bajana alimaindi anaenda kumwambia kocha, nini unafanya? Unafanya nini? Yaani ukiachana tu hata na sisi wa nje wachezaji, akamwambia wao kocha, nini unafanya hiki kocha? Kocha elewa anachokifanya. Anatoka Dube unaingiza Mbombo. Kuchezesha double striking inawezekana. Katikati tumezidiwa, unakuja unamtoa Akaminko ambaye ndio ameshika. Yaani Akaminko moja hapo ametoka, tukifanya rating Akaminko ndio man of the match. Chukua hao wachezaji wengine na nini? Afu huyo ndio unamtoa.
Lakini alikuwa na kadi ya njano.
Kwa nini usimtoe Yaya Zaidi? Kama ni kigezo ni kadi ya njano. Kwa nini usimtoe Yaya Zaidi ambaye anachoma? Toka amezaliwa Yaya Zaidi sisi tunamfahamu toka amekuwa. Hajawahi cheza namba 6. Leo unampanga namba 6 kwenye mechi ambayo tunataka matokeo. Kweli jamani? Anazingua huyu kocha mwana.
Kwa sasa mnadhani hiki nini sasa cha kufanyika Azam FC?
Sio nini cha kufanyika, kimeshafanyika. Huyu kocha tumeshamtimua. Mimi nakuambia tuendelee naye.
Wewe ushamtimua.
Uongozi Yusufu hawezi kuendelea kuvumilia
Uongozi mimi natimua nini babu?
Yaani Yusufu hawezi kukubali.
huo. Hawezi kuendelea kukubali kufanya vitu hapa.
Nusu ampige makofi, mimi sio ndio nilikuwepo pale.
Yusufu hawezi kukubali mwalimu aendelee kuwa kocha hapa.
Nusu ampige makofi wakamshika wa babu, acha babu, punguza hasira. Nusu ampige makofi.
Anakuja kutuletea mpira wa watoto hapa, anakuja kuja kufundisha watu namna nini timu za under 20 hapa. Timu ina wachezaji wakubwa wazuri. Leo unatuenda kumwanzisha Yaya Zaidi. Yaya Zaidi akishaonekana kapwaya muda mrefu toka dakika ya 10 tu. Yaya Zaidi hamna kitu alichokuwa anakifanya uwanjani.
Pole sana mwana.
Kocha inabidi aondoke, ajitathmini na uongozi pia ujitathmini. Sio kocha tu, pamoja na uongozi.
Uongozi tena.
Yeah.
Kwa nini?
Sio miaka yote sio tokea amekuwa hii klabu ya Azam kafanya nini?
Tuna kitu gani?
Naye pia ajitathmini, atuletee makocha wa ajabu ajabu bwana.